Upande wa pili wa tano anasema unbeaten sio kwa kila mtu kwamba anaweza kuwa nacho. Simba mmeshindwa kuendeleza, mechi 7 tu zimetosha kuwaachia rekodi yao ya unbeaten kwa zaidi ya michezo 43. Ni vijembe hivi.
Ndio maana nasema kwamba Simba itabaki kuwa timu kubwa. Kila mtu anaipania timu kubwa, apambane na timu kubwa, apate matokeo mbele ya timu kubwa. Unajua leo hii timu hizi zinavyocheza na Simba na zinavyocheza na Yanga ni tofauti kabisa. Kwa timu inacheza na Yanga ina relax, lakini timu ikija kucheza na Simba wanaikamia Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. Leo unapocheza na Simba inajulikana Simba inacheza Afrika nzima, dunia, watu wanaangalia Simba inacheza. Kwa hiyo unapokuja kushindana na Simba unaikamia Simba basi. Kwa hiyo ndio hivyo wanajitutumua mbele ya Simba, wao waendelee kujitutumua, lakini kikubwa sisi tumeona kwamba tumeteleza, tumeona makosa yetu, tumekosea, tumekubali, tumefungwa.
Hakuna shida.
Azam alikuwa bora, tunawapongeza. Timu yetu jana ilikuwa dhaifu, umenielewa? Tunakubali matokeo, lakini kikubwa ni kuangalia okay, tumefungwa, tumetoka hapa, tunaenda mbele kufanya nini?
Japo Azam pia huyo alimkazia Yanga wakatoa sare. Kwa hiyo ni kama naye kwenye mechi kubwa hivi anakuwa mkubwa.
Azam ni timu ya kawaida kwa Bongo, ni timu ya kawaida sana, ina uwekezaji mkubwa lakini management poor.
Ya kawaida. Wanasema kama kuna watu ambao mlikuwa mnafurahia taarifa za Nabi kuondoka Yanga ni mashabiki wa Simba. Yana ukweli haya?
Hapana. Hapana. Simba tunapenda challenge. Umenielewa? Tunacheza na vilabu vikubwa Afrika. Tunakutana na vilabu ambavyo ni vikubwa. Leo hatuwezi kuiogopa Yanga au tukamwogopa Nabi. Yaani hicho ni kitu ambacho Simba tushavuka hatua hizo. Ni mambo ya ushabiki tu. Kwenye ushabiki watu wanaweza kuzungumza vitu hivyo, lakini kwenye mpira sisi hatumuogopi Nabi.
Na hakuna shida yoyote.
Wala.
Hata akiendelea kusalia miaka 4.
Abaki, wampe tu.
Eh?
Wao ndio walikuwa wanataka kumfukuza. Wameahirisha tu, wameogopa. Walitaka kumfukuza, wameahirisha, wameogopa. Lakini kikubwa ni kwamba wanajua aliyowafikisha pale sio Nabi. Ndio maana walitaka kumfukuza.
Iweke vizuri. Eh?
Aliyewafikisha pale sio Nabi, ndio maana walitaka kumfukuza. Kama Nabi ni bora, wao wanataka aondoke.
Nani kawafikisha pale?
Kelele zao. Kelele za mashabiki zimefanya Nabi leo asiondoke.
Mkiwemo na nyie wa Simba. Ni kama mlikuwa mnashupa eh?
Wanaogopa. Unajua yule nani rais?
Ndio.
Mimi sijui jina lake, anaitwa rais. Ni muoga.
Engineer. Muoga. Kwa nini muoga?
Hawezi kuhimili pressure za mpira, soka. Bado halijui soka, bado mdogo sana kwenye soka.
Hii inamaanisha nini?
Kwa hiyo hawezi kuhimili pressure. Kwa hiyo ile pressure kubwa ambayo imeletwa kwake, kwa nini kocha anataka kuondoka? Kwa nini kocha aachwe? Wamembakiza. Kwa nini walitaka kocha aondoke? Walitaka kocha aondoke kwa sababu wanajua Nabi hakuwafikisha pale. Kuna kitu ambacho Yanga kimewafikisha mpaka hapo walipo sasa hivi. Sio Nabi.
Yaani wanajua walikuwa wanashinda vipi?
Yes, sio Nabi.
Ha? Unawasemea au kuna uhalisia?
Mimi nimekwambia wewe chukua hiyo. Nabi hakuwafikisha Yanga pale walipo. Ndio maana viongozi wa Yanga walitaka kumuondoa Nabi. Kama Nabi ni bora na ni kocha unbeaten, kawafikisha pale, kafungwa mechi moja na Al Hilal. Kwa nini wanataka aondoke?
Sio kimataifa.
Kwa nini wanataka aondoke?
Ndio maana wamegairisha.
Chukua hiyo.
Majibu anayo.
Nimekupa.
Mimi naondoka nayo.
Kwamba kama ni bora, kwa nini wanataka aondoke? Kuna namna wao walifika hapa walipo, ndio maana wanajua Nabi hajawafikisha hapa. Kwa hiyo wanatafuta mtu bora zaidi wa kuendeleza, kwa sababu kile ambacho kimewafikisha hapa walipo sasa hivi kinaanza kukatika, kinaondoka.
Okay. Japokuwa unbeaten zaidi ya michezo 43.
Sasa unbeaten, kwa nini wanamuondoa unbeaten? Si ni bora? Kwa nini sisi ndo tulikuwa tunatangaza kocha anaondoka, wao ndo wanataka aondoke? Viongozi.
Japokuwa kuna ambao walifika mbali wakawa wanamfananisha Nabi na Mgunda. Walikuwa wanatenda haki ama kuna mtu mmoja alikuwa anatendewa dhambi hapa?
Nabi ni Mtanzania, mzalendo.
Kwa maana Mgunda.
Mwenye leseni za CAF zinazomruhusu, ila Nabi yuko pale kwa msaada wa TFF. Anacheza, anakaa kwenye benchi la mechi za kimataifa kwa msaada wa nani? Wa TFF.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
Hajakamilika yule.
Kwa maana ya uwezo uwanjani.
Kwa sababu kama unakumbuka wakati tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, katika makocha ambao pia walikuwa hawasingeweza kukaa kwenye bench kuelekea michuano hii ilikuwa ni pamoja na Nabi. Wakarudi kwa TFF wakapiga goti, TFF wafanya msaada. Kwa hiyo ujue kwamba Mgunda atabaki kuwa beta kwa sababu ni kocha mzawa, amefikisha Simba kwenye hatua ya makundi Champions League. Nabi kafanya nini? Sio Mtanzania, ni kocha Foreigner kaja kutoka huko. Kwa hiyo bado mimi naona Nabi na I mean Mgunda ni bora kuliko Nabi.
Licha ya unbeaten yake Nabi, lakini bado Mgunda atabaki kuwa bora.
Bora. Yeah, ni bora kwa sababu amefikisha Simba kwenye michuano ya Champions League. Kwa sababu Mgunda amekuja Simba amecheza mechi ngapi? Nabi amecheza tangu msimu wa mwaka juzi nafikiri yupo mpaka sasa hivi. Lakini kwa huu muda mfupi ambao Mgunda amechukua timu, tumeona timu imeenda Champions League. Michezo minne. Nabi naye alikuwa na michezo minne. Si ndio? Alicheza nyumbani michezo yake ya kwanza yote miwili, akashinda magoli mengi, akajiona kabisa yeye amefaulu. Lakini hajui kuna home and away. Wamecheza home, hawajui kutumia uwanja wa nyumbani. Wamefeli nyumbani. Wameenda nje, watu wamemaliza mchezo. Kwa hiyo Mgunda atabaki kuwa bora. Michezo yake yote minne ameshinda, ameshinda away, ameshinda home. Utamfananishaje na Nabi?
Tofauti.
Yeah, na kwenye ligi ana michezo mingapi? Huwezi kumfananisha na Nabi.
Eh?
Yeah.
Kuna ambao wanasema kwamba inawezekana ile michezo nane yote Mgunda anashinda ni kama ulikuwa upepo. Sasa hivi ndio tunaanza kuona uwezo sahihi wa Mgunda tofauti na nyuma. Unakubaliana nao?
Sio upepo, ni mpira. Kwenye mpira hakuna timu ambayo haifungwi. Narudia tena, kwenye mpira hakuna timu ambayo haifungwi. Na pia kufungwa jana Simba ni kutokana na kwamba wale wachezaji wetu ambao ni muhimu wote hawakuwepo kwenye kikosi. Utamlaumu nani? Yeah, ni sehemu ya mpira.
Hakuna wa kumlaumu. Ha? Ikitokea wanakosekana tena kwenye mchezo unaokuja, inawezekana tukashuhudia Simba hii ama kuna kitu kitabadilika kama shabiki?
Kuna wachezaji wengi wapo. Inawezekana plani ya mwalimu kwa mechi ya Azam haiwezi kuwa plani ya mechi nyingine. Kwa lazima aje na plani nyingine kwa ajili ya mechi nyingine. Game approach ya Azam haiwezi kuwa sawa na Mtibwa, haiwezi kuwa sawa maybe na Singida. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Wanaweza kuwa wachezaji hawa lakini wakawa katika position tofauti na wakafanya vizuri zaidi. Kwa sababu unajifunza kutokana na makosa ambayo yametokea. Yeah.
Mtani wako tarehe 2 anaanzia nyumbani kwenye playoff ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi kufuzu. Unaona akitoboa kule na Mwarabu mweupe?
Bado ni ngumu.
Bado ni ngumu.
Yeah.
Japo timu wanasema wanayo, kocha wanaye na profesa.
Kwani waliposhindwa hatua ya awali walikuwa hawana kocha, hawana Nabi, hawana nani, hawana wachezaji? Walikuwa nao. Lakini mashindano haya ya kimataifa pia sio kwa kila timu.
Kama ilivyo unbeaten.
Yeah.
Hiyo unawalipa hiyo.
Sio kila timu inaweza kushiriki mashindano haya na ikafika hatua robo finali mara tatu kwa miaka 5. Ni ngumu sana.
Sio kila timu.
Sio kila timu.
Na kwenye hizo timu Simba imo.
Ndio manake, kwani ni timu gani Tanzania ambayo ni bora zaidi ya Simba? Simba imefika mara ngapi robo finali? Mara tatu. Kwa hiyo Simba is better than timu zingine zote.
Japokuwa wanasema wamejipanga upya, wanaanza upya kabisa. Wanasema wanaanza upya kabisa dhidi ya Watunisia tarehe 2.
Wenyewe kama wanaweza wafanye, kama wanaweza wamalize, kama wanaweza washinde mechi zao zote. Kwa hiyo ni wao tu. Yeah.
Tumalize. Michezo miwili Moses Phiri hajawapa saluti. Hii inaashiria nini? Kuna ambao wameanza kuzungumza kwamba inawezekana tayari wameshaanza kumzoea na anarudi kwenye hali ambayo pengine ya ukame wa mabao. Unawaambia nini ambao wanagusa gusa kwenye
Hicho ni kitu cha kawaida. Mchezaji hawezi kufunga kila mechi. Tushuhudie mechi ijayo, tutapiga saluti mechi ya Jumapili. Yeah, Moses is better na ni mchezaji ambaye ni bora zaidi kuliko mchezaji mwingine yote Tanzania kwa strikers. Anafunga. Sawa, lakini kwangu mimi naamini kwamba kuanzia mchezo ujao tunaweza tukapiga saluti.
Neno la mwisho kwa wanasimba ambao wanakufuatilia?
Wana Simba waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuipenda timu yao. Timu inapoanguka ni ya kwetu. Timu inapoinuka tunapata furaha ni ya kwetu. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile tuendelee kuisupport timu yetu.
Kwa Mgunda tumalizie.
Mlete Mgunda.
Bado inaishi.
Hatujamaliza.
Asante. Bwana, tunamaliza hivyo na AGGY Simba katika 1 na 2 story kuhusiana na kile ambacho Simba wanakwenda kukifanya na kile ambacho Simba wamekipata kwenye mchezo wa jana kati yao dhidi ya Azam FC. Hadi wakati mwingine, kuwa na siku njema.